Migiro sio aliyeniteua. Aliyeniteua alikuwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Ndio aliyeniteua kwenye Bunge la Katiba, lakini kwa kuambiwa habari zangu na Dr. Asha-Rose. Leo ndio nawaambia, wengine pengine hawafahamu, mmefahamu na wengine wataendelea kunifahamu kidogo kidogo. Baada ya ile kazi ya Bunge la Katiba, nikarudi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikaendelea kufundisha. Baadaye nikaenda Ujerumani, nilipata kazi ya sijui niiteje kwa Kiswahili, lakini nilipata fellowship ya miaka 3. Kuanzia 2015 ilikuwa nimalize 2017. Niliporudi baada ya miezi 6, nilirudi kwa ajili ya utafiti, nikateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa hivyo ile fellowship ikaisha, lakini JK tumezoea kumuita JK, Rais wa awamu ya 4 akaniteua kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Na pale sikukaa muda mrefu, nilienda nikafanya kazi, sijui kama ni hiyo moja tu niliitiwa pale, lakini nilipofika nilikutana na kesi ya kulinda kura 2015. Ile kesi ya kulinda kura ikaniweka magazetini hivi kwa sababu watu walikuwa nawaza huyu kwanza, huyu ametoka wapi? Naibu mwanasheria mkuu wa serikali ametoka nje ya ule utaratibu, nimeteuliwa nikiwa nimetoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo nimefika pale, sitaeleza kwa kirefu sana, lakini sasa ikabidi kuweka mambo sawa hivi. Basi kesi ile tukashinda upande wa serikali. Sasa kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha homa ya uchaguzi, na uchaguzi wa 2015 nadhani wengi mlioko hapa mnaukumbuka, haukuwa uchaguzi wa kawaida kwa kweli. Kwa hiyo serikali ikashinda kesi ile, na sasa watu wakawa huyu naibu mwanasheria mkuu wa serikali aliyesimamia kesi hii, vyombo vya habari vinahoji na nini, basi mambo mengi yalitokea pale. Sasa kuna watu wengine, hadithi inayofuata baada ya hapo najitahidi kusema kwa kifupi. 2015 sikuendelea tena kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, nikateuliwa kuwa mbunge, na baada ya kuteuliwa kuwa mbunge nikagombea kuwa naibu spika, nikashinda kuwa naibu spika. Unaibu spika nimeshika kwa miaka 7. Sasa kwa nini nimeeleza hadithi hii? Ni kwa sababu ya kile alichokisema Mheshimiwa Naibu Spika kwamba Watanzania kwa kujua ama kwa kutokujua, na nataka niamini kwamba ni kwa kutokujua, huwa tunaungana na watu ambao ni wabaya kwa taifa letu, na sisi tunafikiri pengine ni sifa. Na katika mazingira hayo mtu anatumika bila yeye mwenyewe kujua kwamba anatumika. Uchaguzi huu haukuwa uchaguzi rahisi, pamoja na kwamba sisi kama Tanzania ndio watu ambao kwa nchi za Afrika Mashariki walikuwa wameshasema hakuna mgombea atatoka Afrika Mashariki, tumekubali Tanzania iende. Upande wa SADC kwa maana ya jumuiya yetu ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika walishakubaliana huku hakutakiwi kuwa na mgombea anaenda nani? Tanzania. Lakini wagombea wakaamka kila mahali. Kwa nini? Wametiwa moyo na Watanzania. Na Watanzania waliandika na kuandika, wacha meseji za simu, wameandika na maandiko kuonyesha kwamba spika wa Tanzania asichaguliwe. Sasa wengi wameeleza hapa na nimefurahi kwamba kila aliyeanza ameeleza namna ambavyo Mungu alipangalo huwa, na hili Mungu alivyolikusudia ndivyo lilivyo na ndivyo litakavyokuwa. Na hapa viongozi wa dini wapo, na ziko nyakati nyingi ngumu kama hizi huwa zinaleta mambo mengi. Na kwa sababu mtu ameshajiita yeye ni kiongozi wa dini, na wakati mwingine anavaa na kola, basi yeye ni kiongozi wa dini. Kwa hivyo akizungumza kashajiita, hata kama hakuna mtu amemuita, hamna chuo chochote alichoenda, basi anaona yeye ndo mjua Biblia kuliko watu wote, yeye ndo mjua msahafu kuliko watu wote. Si jambo baya, Lakini kazi hii ilikuwa ngumu zaidi kwa hii timu kwa sababu ya hayo maombi ambayo wako watu walikuwa wakisali na wanafikiri ni jambo la fahari kumwombea mtu mwingine kushindwa. Kwa hivyo kazi haikuwa nyepesi sana. Sasa ndio maana nimeleta hii hadithi kuanzia hapo. Na sasa nilisema nitamrejea Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuwa spika kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitendo cha yeye kutoa, na watu pia lazima wafahamu, wakati mwingine hawaelewi mambo haya. Yuko hapa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, naibu katibu mkuu Zanzibar. Uchaguzi wa uspika kwa mujibu wa katiba yetu, majina huletwa na vyama. Na kama majina yanaletwa na vyama, manake kila chama kinaleta jina la huyo kinayeona kwamba ndiye anayefaa. Na kila chama huwa kina michakato yake. Na Chama cha Mapinduzi mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Na ndicho kilicholeta jina la kwangu mimi ili wabunge kati ya sisi, kati ya mimi na wa vyama vingine wachague. Na hamkuwaona wa vyama vingine. Pamoja na kupata asilimia zote, lakini hamkuwaona. Kwa hivyo tunapomsema Mheshimiwa Rais ni kwa sura hii. Sasa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa imani hiyo ambayo mimi nimekuwa spika na sasa nimepata nafasi ya kwenda kugombea nafasi ambayo leo imekusanya hapa. Namshukuru sana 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 kwa sababu bila hii nafasi nisingeweza kwenda kugombea huko. Lakini Mungu aliyeyajua haya ndiye aliyeyapanga vizuri na mambo yameenda vizuri. Sasa pia nitumie fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa ngazi zote wa dini. Wameomba sana kuhusu jambo hili. Wameomba sana, wengine kwa kujua, wengine kwa kutokujua, wengine hata hawafahamu nilikuwa nagombea chochote, lakini basi tu anamuombea spika. Kwa hivyo mambo yameenda vizuri. Lakini niwashukuru sana wananchi wa Mbeya mjini kwa sababu wamenipa ridhaa ya kuwa mbunge wao kwa kipindi hiki. Na katika kipindi hiki walichonipa ridhaa hii, nimepata hizi nafasi nyingine. Ninawashukuru sana wana Mbeya mjini wenzangu. Na nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Amefanya kazi kubwa sana. Iko mikutano huko tulikotoka ilibidi awe anaenda yeye kwa sababu mikutano ilikuwa mingi, watu wa kuonana nao ni wengi. Na yeye amejituma sana na hakujali ni nani anayemwambia aende wapi. Kwa hiyo hii timu yote hii alikuwa anawasikiliza tu, akamwambia wakimshika mkono twende huko mheshimiwa, anaenda tu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kazi nzuri uliyoifanya. Mwenyekiti wetu amepata nafasi ya kuzungumza hapa na wabunge mmewaona wamepita hapa, lakini wote hawa wamefanya kazi kwa niaba yenu waheshimiwa wabunge wote, kwa sababu kama nafasi ingekuwepo kwa kweli kila mbunge angetamani aende yeye mwenyewe kuomba kura. Na hiyo picha nilikuwa nayo mimi kama kiongozi ambaye mmenipa dhamana ya kuwatangulia mbele, kwa sababu kila mmoja alikuwa anauliza Mheshimiwa Spika, tunawezaje kuja, tunawezaje kuja? Mazingira yalipelekea tusiende wote, tuende wachache kwa uwakilishi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wabunge wote kwa kazi nzuri mlioifanya. Asanteni sana sana sana. Katika kuwashukuru huko, nimshukuru sana katibu wa Bunge. Amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.